Bila shaka sidhani kama kuna kazi nyingine ambayo uliwahi kufanya zaidi ya hii ya utangazaji.
Nimewahi kufanya. Mimi nimewahi kuwa kondakta wa daladala.
Dar es Salaam hii
Dar es Salaam, Kariakoo na Mwananyamala.
uliwahi kumfuata Charles Hira unamwomba nafasi za kazi. Nini kilikufanya mpaka ukamfuata yeye tena nyumbani wakati huo anakaa Sinza?
Mimi ni mtu ninayejiamini muda wote kwenye maisha yangu. Huwa sina hofu, sina woga. Nikiamini wewe utanisaidia, mimi sikuachi. Nakufa na wewe.
Wakati umekuwa bureau chief wa Sahara Media hapa Dar es Salaam, ghafla tu kaondoka Star TV na ukiwa mkuu wa vipindi, nini kilitokea? Tayari ulikuwa umejenga mazingira yako ya kwenda BBC au uliamua tu kwamba niondoke nipumzike kwa muda?
Hapana, kilichotokea tulihitilafiana na mwenyekiti wa makampuni Bwana Diallo na mkurugenzi wake Bwana Sam Nyala. Tukahitilafiana, nikawekwa pembeni, na ni kwa sababu tu mimi nilikuwa nikiwatetea, mimi ndio bosi, kuna wafanyakazi pale walitendewa isivyo, nikasimama imara kuwatetea, nikasema haiwezekani, kwa nini iwe hivi? Ikaonekana nimekosa adabu kwa kupinga maamuzi ya management. Lakini mimi nilisema huwezi kuwafukuza watu bila afu nasema mafao yenu tunayatafuta. Wewe wapi kabisa mafao yao?
Ili ukiondoka ondoke kabisa, kwamba utafute
Wakiondoka waondoke. Unaanzaje kuambia? Na limekuwa jambo la ghafla. Angalau lingekuwa lina fununu hivi hapa, lakini limetokea ghafla tu barua hii. Imekuwaje? Afu unaambiwa bwana mafao yanatayarishwa. Wewe kwa nini ulinipa? Si ungetayarisha kabisa?
kwa nini ulinipa ungetayarisha ukaleta vyote kwa pamoja.
Yeah. Kwa hiyo sina haja ya kufukua makaburi, lakini ni vizuri kusema kitu kikakaa wazi, japokuwa sio wazi hivyo hasa, lakini angalau, na ni kwa mara ya kwanza nalisema leo hivyo kwamba ilitokea hivyo, kwa wakaniweka pembeni kwamba bwana kazi basi.
Kuna
Lakini siku hiyo hiyo nikapewa taarifa ya BBC walikuwa wananitafuta kumbe. Kwa hiyo nikamwambia mimi niko free, hatudaiani na Sahara, ila mimi nawadai. Wao hawanidai chochote, mimi nawadai kwa sababu sijapata chochote, hawajanilipa chochote.
Hawajalipa chochote
Wamenipa barua ya redundancy. Kwa hiyo nikapata kazi. Ilikuwa tarehe 5 Julai, siku ambayo walikuwa wameniambia nikae pembeni. Tarehe 12 Julai nikaitwa kwenda kufanyiwa interview na BBC, na pale pale nikawa nimethibitishwa kwamba tutakuchukua, lakini kuanza kazi nilianza kazi Julai. Then September nikapelekwa Nairobi kwenye seminar na mafunzo maalum. Huko niliiva kweli kweli, kwa sababu nilipata mafunzo mengi sana. Kwa hiyo basi ndio maisha yakaendelea hivyo.
Ukaenda BBC, lakini baadaye ghafla tu tunakuona unarudi tena nchini. BBC chombo kikubwa, shirika la utangazaji kubwa lile, na kila ndoto ya mwanahabari na mtangazaji anatamani ajiunge na BBC. Kilitokea nini tena? Ghafla tu tukakuona umerudi tena kituo kipya kabisa cha Azam TV, umerudi pale.
Ya kabisa. Unajua nyakati nyingine hizi John, ndio maana mimi ni kiongozi pale Azam. Niko kwenye management tangu day one, niliingia kwenye management straightforward. Sijawahi kutoka. Kwa nipo pale na nyadhifa yangu. Mimi ni miongoni mwa viongozi wakali wakali hivi wakorofi wakorofi, yani vitu vya kipumbavu hivi ya ujinga ujinga, yani wasiwezi kukubali. Ni kwa sababu na uchungu kweli na ile kampuni. Nitakupa sababu ni kwa nini. Unajua nikiwa BBC tulifika mahala nikawa nafanya kazi nzuri mno, kubwa ya maana, wakaniamini BBC. Kukiwa na tukio lolote within Afrika Mashariki na Kati, umesema Baruani atafanya hii, nenda huku, nenda huku, nikafanya, ikanifanya nikawa mkubwa, nimeiva kweli kweli kwenye tasnia ya habari. Lakini tukapata fununu kwamba wale Waarabu wa Azam wanafungua television. Tuko kwa BBC. Hawa jamaa nikiwafikiria mimi wanafanya vitu Kubwa kweli, kila wakianzisha kitu chao, ice cream gani inakuwa kubwa, sio ni maziwa yanakuwa, sio wakianzisha hiki kinakuwa.
Lazima hiyo.
Na sasa jamaa wako serious. Mimi siwajui kiukweli, sikuwahi kuwa karibu na mtu yeyote wa Azam, wala hata siwajui, sijawahi kuona hivi kwa macho yangu, au kina Yusuf Bakhresa, sio Abubakar Bakhresa, nimewaona mimi hivi baada, wakati tayari nimeingia huko, na wakati mchakato umeanza anza angalau.
Ushaingia kwenye
Kwa hiyo ikanijia ile shauku, kwa sababu nikiwa BBC nilikuwa nasema hivi, kweli tunavyofanya kazi huku vyombo vyetu vya Tanzania haviwezi kufika level hii, sioni, yaani ule msuli siuoni. Matajiri wetu wengi anajivuta anajivuta, lakini afika mahala tufanyeni hivyo hivyo tu, kama vile tajiri mwenye daladala anamwambia konda wake, dereva anaisimamia, bwana, hii tayari naona kama ina shida shida, tubadilishe tununue mpya.
twendeni hivyo.
Akamwambia nenda nenda tu tutafanikiwa.
Tenda nayo hiyo hiyo tu tutafanikiwa.
Sasa ili ufanikiwe lazima ufanye maintenance, uhakikishe unafanya service, una kitu kinakuwa maintained vizuri. Kwa hiyo kule BBC nilikofanya nimejifunza vitu vingi kwamba media zetu, wakati huo nazungumzia Star TV, ITV, TBC, ndivyo vikubwa vitatu na kwa kiasi Channel 10, wakikaza msuli wakawalipa vizuri wafanyakazi, wakanunua vifaa vya kutosha, yani ikawa kama ni kampuni iko full equipped kabisa, tungeweza kufanya vitu vikubwa. Kuna wakati tulishirikiana na Super Sports, tulishirikiana na SABC tukiwa Star TV, kwa maana ya kutupa mafunzo ya kufanya coverage za mipira. Kwa hiyo tukawa tunaona kwa nini sisi hatufiki hapa? Sasa ilivyokuja wazo la Azam nikasema yes, sasa wanakuja watu serious, hawa wanaweza wakafika kule ambako mimi nafikiria.
Hawa sasa wanaenda kufanya
Ili wafanikiwe hawa jamaa wanastahili kupata watu sahihi, na I'm the one.
sahihi.
Yani mimi napenda kujiamini na niko hivyo kwa sababu naamini naijua vizuri kazi hii. Nikasema mimi ni miongoni mwa wale wanaostahili kufanya kazi kwenye hiyo kampuni ili hiyo kampuni ikue. Wakikubali sawa, wakikataa basi potelea mbali, lakini mimi nitawapa support nitakayoweza kuwapa. Kwa hiyo kampuni wakati imeanza anza, mimi nikaanza mchakato bila kujali huku nipo, nikasema mimi nataka kufanya kazi kwenye hiyo kampuni na sisubiri iwe kubwa kabisa kwamba ndio nijihakikishie kwamba itakuwa vizuri. Mimi nikaikuze, si natakiwa kukua, itakuwaje bila kuwa na watu wakubwa pia?
Nitakiwa kukua. Lazima upate watu ambao ni wazoefu kwenye hiyo
Wakati nikiwa na hizo fikra, ikatokea kwamba nikaanza kufukua fukua kidogo kidogo, nataka kuwaona wale mabosi wenyewe.
mabosi wenyewe.
Yani mimi sio mtu wa vitu vya taratibu, mimi nataka moja kwa moja.
Wakubwa.
Yes. Kwa hiyo mimi hata ikitokea nafasi ya kusema unaweza kukutana na rais wa nchi hivi, unamwambia shida yako. Sasa unataka ukamwambia wapi sasa?
Huwezi kukutana tena nafasi haiji mara mbili.
Sio unaishi na hofu nchi yetu hii. Kwa hivyo nikatafuta nafasi ya kuonana na mtu anaitwa Abubakar Bakhresa. Huyo ndio mkurugenzi mkuu wa makampuni ya Bakhresa. Nikaipata, nikamwambia mimi nataka kufanya kazi kwenye kampuni hiyo. Sasa hivi mimi ni mwajiriwa wa BBC na sio kama mkataba umekwisha au vipi, nimeajiriwa ajira kabisa ya kudumu. Sio kwamba mkataba umeisha kwa hiyo basi. Nipo huku lakini mimi nataka kufanya kazi kwenye kampuni. Alinishangaa. Lakini nasema hivi na yeye anaweza kaona interview, anajua. Nilitamka, ndio maana nalitamka hapa. Ni bosi wangu mpaka leo na kesho, lakini nilimwambia mwenyewe mimi nataka kufanya kazi kwenye kampuni yako.
Yeah.
Unaona? Utaacha BBC? Yes. Na nina sababu, nataka hii naamini nyinyi mko serious, hii kampuni itakuwa kubwa. Nataka tukue nayo na inastahili kupata watu wenye uwezo wa kuikuza, wenye majina. Ikiingia mtu akasema fulani yuko, asema yes. Kwa mchakato ukaendaenda kidogo, ukachelewa chelewa, mambo yakawa na mimi naye, mara nimesafiri, nilikwenda kwenye uchaguzi Malawi mwezi mzima, mara niko huku mara huku, mambo yakayumba yumba hapo katikati. Siku moja niko ofisini, naingia kwenye saa 7 hivi, naambiwa bwana Tido katoka hapa. Tido imekuwaje? Anasemaje? Tido anasema bwana kapata kazi ya Azam, wamemchukua yeye ndio bosi pale. Anasema anatafuta watangazaji. Nikamwambia basi mimi nitakuwa wa kwanza. Kwa hiyo ilikuwa safari imefupishwa. Kwa hiyo na kweli Tido akanitafuta kweli, tukazungumza. Mimi sikuwa hata na masharti yoyote. Sharti langu kubwa nililompa akalikataa. Nikamwambia mzee, mimi nakuja lakini mimi nataka, sitaki cheo chochote. Nilishaumia wakati huo nikiwa Sahara kuwa na cheo na mimi kujifanya kimbelembele cha kusaidia maslahi ya watu ikaniharibia.
Kuwa na cheo ya lazima Sasa kimbelembele, lakini ulikuwa unasaidia watu ambao wako chini yako.
Sasa ndo hivyo, lakini nikawa naogopa, nikasema mimi sitaki mambo ya ubosi wowote, mimi nataka kuwa Nipe kazi ya kuwa reporter, mimi nijimwage huko, sijui naenda wapi wapi. Napenda sana hizo kazi, yani mimi kuripoti matukio na mambo, yani napenda maisha ya watu na maslahi yao. Yani nimeumbwa hivyo tu, sipendi kuona mtu anadhalilika au ana shida, vitu kama hivi.
Wanadhalilika.
Kwa hiyo akanambia, nisikilize, mimi nataka uje unisaidie kwenye management. Mimi nakujua, wewe utanisaidia. Nitakupa kazi, lakini kazi ninayotaka uje unisaidie ni ya kwenye uongozi. Umeshakuwa mtangazaji sana huko chini, miaka 20 unafanya kazi hiyo bwana.
Miaka 20 bana.
Nikamwambia basi sawa. Kwa tukakubaliana, na mimi niliingia pale kama kiongozi tangu siku ya kwanza mpaka leo. Na kwa kweli siwezi kujiweka nyuma nyuma, nimemsaidia sana. Nimemsaidia, lakini yeye kanisaidia zaidi kwa kuniamini na kunipa nafasi nilizozishikilia, na mpaka sasa bado mimi ni kiongozi chini yake. Tunajifunza mambo mengi wala siwezi kuyacount kutoka kwa Tido Mhando.
Uwezo
Yeah. Ni mtu wa kipekee sana. Na mimi ni style zangu ni za kwake yeye, za uongozi.
za uongozi.
Kwa sababu ndio mtu niliyejifunza kwenye kazi za uongozi kutoka kwake. Yeah.
Umeenda Azam na wewe ukiwa meneja wa michezo pale. Na wewe mtangazaji wa mpira. Utafutaji wa watangazaji wa mpira ulikuwaje, na wewe ulikuwa unahitaji watu wa namna gani? Kwa sababu tukizungumza watangazaji bora wa mpira sasa hivi wanapatikana Azam, na asilimia kubwa naweza nikasema wewe ndio uliwachipua.
Wala hujakosea. Kwanza kila nikiona, nikifungua television nyumbani kwangu naona Azam Sports, Azam Sports, yani nasikia kusisimka. Ni fahari kwangu. Mimi ndio founder wa hiyo department ya sports ya Azam TV. Mwezi April wakati inaanzishwa sasa ile management, mimi niliingia pale, kampuni ndio bado inajengwa, unajua ile 2015 bado inaendelea kujengwa. Tido anahangaika kuangalia hii nani anisaidie hapa, nani hapa, nani anatafuta watu huko, tukajikuta tumeanza kuwa wengi. Akatengeneza management yake, akaitangaza pale kama vile baraza la mawaziri linatangazwa. Kakaa pale mbele anasema CEO ni yeye mwenyewe, nani atakuwa fulani, idara fulani itakuwa fulani, idara fulani itakuwa fulani, kuna mkurugenzi na meneja, mkurugenzi na meneja. Ilivyokuwa kwenye sports ikawa ina meneja peke yake, haikuwa na mkurugenzi. Meneja mwenyewe ni Baruan Muhuza. Kwa hiyo nimekwenda na hiyo kwa muda wa miezi kuanzia mwezi Aprili ile mpaka mwezi Oktoba, nilikuwa naisimamia peke yangu. Kwa hiyo kila kilichotengenezwa pale na vilivyokuja ni base iliyotengenezwa na mimi. Na imekuwa na wakurugenzi wawili tu ya department. Charles Hillary akaja mwezi Oktoba akitoka upande wa radio kuja pale, sababu kule radio alipishana na Ali Saleh. Kwa hiyo akawa mkurugenzi wa kwanza wa sports chini yangu mimi, yani yeye juu yangu mimi. Baadaye akatoka akaingia Patrick Kahemele ambaye ndo niko naye tangu 2016 nafikiri Februari kitu kama hicho mpaka hivi ameendelea hapa, japo mimi niliondoka tena baadaye nikaja kuongeza nguvu kwenye radio ambayo ni project nyingine ambayo kampuni yetu ya Azam Media inaisuka upya. Kwa hiyo nimepewa mimi huo mzigo tena na Charles Hillary. Kwa kule kwenye sports, miongoni mwa vitu ambavyo mimi kila nikiona najivunia ni hao watangazaji unaowasema wamepita kwenye mikono yangu kwa kueleweshwa ABC mpaka pale walipo, A mpaka Z. Na mpaka leo bado nimebaki kuwa mtu ambaye nakaa nyuma yao kwambia, okay safi, hapo ndio, ongeza hivi, punguza hivi na nini. Though manjonjo na nini hayo ni ya kwao, wanayaweka wenyewe na yameongeza ladha. Kuna watu wanalalamika kwamba watangazaji wa Azam wanatupigia makelele, wana maneno mengi, sijui na nini, mbwembwe nyingi sana. But dunia inakwenda kwa spidi kubwa mno. Hatuwezi kubaki mpira aliotangaza Tido Mhando zamani, Charles Hillary hapo baadaye, akina Kipozi, na walipokuja akina Shabani Kisu, akina Juma Nkamia, akina Swedi Mwinyi, baadaye wakaja akina Baruan Muhuza, akina marehemu Ezekiel Malongo na wengine.
Ukaendelea sasa. Juma Nkamia.
Dunia inakwenda inabadilika. Ile test na model za kufanya hiyo kazi zinabadilika. Kwa hiyo hawa vijana wamekuja na mambo yao na ndio dunia yao hii.
Kwa nini uanze kumwambia usiseme, usishereheshe jambo? Hata ma MC kwenye shughuli za harusi sio wale wa zamani.
Wala sio
Hawa sasa nao wana mambo yao pia. Hata harusi zenyewe siku hizi bibi harusi hana haya tena siku hizi.
wana mbwembwe zao.
Unamwona bibi harusi anaingia ukumbini tu anaanza kukata viuno pale na nini, unasema kuna mwenda wazimu fulani kaingia hapa.
Yuko
No, kumbe ndio mashamshamu ya sherehe yenyewe. Baba harusi anachezea huku, bibi harusi anachezea upande huu.
Ndo sayari yenyewe inabadilika. Huku pia wanachezea huku, yes.
Kwa hiyo unaanzaje, mbona hawalaumu watu? Harusi za siku hizi zimekuwa za ovyo.
Kama sio.
Kwa nini huko? Sababu cha msingi usivunje miko ya kazi.
Yes.
Mstari, masharti yako pale pale. So umeongeza vionjo ambavyo vinataka kudifferentiate wewe na mwingine, na lazima yawe ni mapambano. Kitu kimoja ambacho nimewaambia watangazaji wote wa Azam TV ambao walipita kwangu kwa kuwajenga na kuwafikisha hapo walipo, nawaambia mpaka leo. Kauli yangu ni hiyo, nimewaambia tangu watu nilikuwa nikiwasimamia Star TV, Radio Free Africa miaka zaidi ya 15 20 imepita, nikiwaambia kwamba tukiwekwa kwenye kazi mimi na wewe John hivi wawili, hakikisha tuko kwenye vita.
Kabisa.
Kwamba mimi na wewe tunapambana, hata kama mimi ndio bosi wako, hakikisha unafanya huku unawaza kuchuana na mimi, ili ituongezee ushindani utakaotukuza.
Ushindani wa kutengeneza kitu bora, yes.
Itatukuza. Kwa hiyo nimekuwa nikiwajenga hivyo, na ndio maana unaona ukimsikia Kabombe, ukimsikia Ibwe, ukimsikia Ngoda, ukimsikiliza Mpenja, wengine wamekuja hapo katikati, Dikidedea, Hassan Ahmed na wengine nani, kumradhi kama nitakuwa nimemsahau mtu, nataja tu majina randomly hapa asije akaona mbona mimi hakunitaja. Wote hawa wana vitu vinafanana, yani kila mtu anatafuta namna ya kutoka kivyake.
Kina Kidedea kivyake, yes.
Yes. Kwa hiyo ushabiki wa nje sasa, hiyo ni kitu kingine, kwamba mimi na mshabiki wengi kuliko wewe, hiyo ni kitu kingine, na huwezi kulazimisha tuwe sawa.
Huwezi kulazimisha kila mtu hapo.
Lakini ubora wa kazi kwetu sisi, wale wote wako vizuri na kila mtu ameperform kazi yake, wanatuchanganya hata nani unampanga atangaze mechi gani. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana, na tumekuwa hata na workshop za hapa na pale, tunawafanyia sana kuwakumbusha kumbusha. Ni kweli kuna nyakati, unajua ni vijana, kuna nyakati wanaburuzwa na hisia, unawaambia no, hapa sio.
Yes. Hapo uko kazini.
Na mimi wewe tumewahi kuwa pamoja wakati unanijua, nakuwa mkali sana kwenye hayo.
Yes, kabisa. Ya kabisa.
No, yani nabadilika kabisa.
Mabadiliko unakuwa mtu mwingine.
Kwa hiyo no, kwa nini umefanya hivi? Twende hivi. Na sikuachi pekee, na kuelekeza.
Twende. Na inajenga, yani lazima.
Tufanye hivi na mambo yanakwenda. Kwa hiyo nimekuwa rafiki yao mkubwa, tegemeo kwao, na najivunia sana kiukweli, sana sana. Wakati tuna bahati, unajua Azam kuna kitu kama vitu vinakuja tu. Alivyokuja huyu Patrick Kahemele kuwa mkurugenzi wangu baada ya Charles, akaja na fikra mpya na mitazamo mipya tofauti na ya kwangu. Kwa hiyo akaanza kunijenga upya. Mimi nabadilika mtazamo ule niliokuwa nao, na mimi mtazamo wangu ni huu, yeye akaja na kwake huu, nikaanza kuona okay, kumbe huyu jamaa anafikiria mbali kweli kweli.
Na mimi mbali
Mimi nilikuwa naona anafikiria mbali, kumbe jamaa anafikiria mbali zaidi.
zaidi.
Kwa hiyo akanisaidia kunibadili attitude fulani fulani. Kwa hiyo nikajikuta tumeendelea vizuri. Sasa wale vijana mwisho wa siku ikawa ni matunda kwao. Wamepata kiongozi mmoja sio muumini wa kufokafoka na nini, but mwingine ni huyo ukikosea, no, sio hivi, hebu fanya hivi, fanya hivi. So wakajikuta wamekaa kati kwa kati. Sasa ndio wale unawaona.
Unaona?
Kwa kuna matunda ya kukaa na mchanganyiko wa aina ya watu kwenye chumba kimoja. Huyu ana fikra hii, huyu ana fikra hiyo, ana fikra hiyo. Mkikubaliana tu mahala mmefanikisha jambo lenu. Kwa hiyo tuliwatengeneza hivyo, kila mtu alikuja pale kwa njia yake. Unajua Azam ilikuwa chombo ni kikubwa sana, lakini mwisho wa siku pale hakuna kila mtu na kazi yake. Kazi ni ya kwetu pamoja.
Ni ya kwetu.
Umekuja na njia yako, umekuja kivyako, lakini kazi ni ya kwetu moja, njia yetu ya kupita ni moja. Basi ni hivyo tu. Kwa tumewatengeneza vijana wengi pale, na najivunia kwamba nimewashika mkono karibu wale wote kufikia hapo walipofika.
Grace Avocado Hair and Body Gardener ni mafuta ya kiasili ya nywele na mwili yanayofanya afya bora na uhakika katika nywele na ngozi yako. Huzuia nywele kukatika, hukuza nywele, huondoa mba, hufanya ziwe nyeusi na zenye kung'aa wakati wote. Jipatie mafuta bora ya Grace Avocado Hair and Body Gardener kutoka Grace Products Limited. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782805777 au 0758999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products.
Zoazoa is the way to go.
Grace Zoazoa Aloe Vera Soap ni sabuni ya asili iliyotengenezwa kwa aloe vera na mimea ya asili. Huondoa miwasho, harara, fungus, mapunye, vibarango, utangotango na matatizo mengi ya ngozi. Pia hulainisha ngozi na kuifanya kuwa laini wakati wote. Grace Zoazoa Aloe Vera Soap ina povu jingi na haichagui maji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782805777 au 0758999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products. Zoazoa is the way to go.
Zoazoa is the way to go.
Yes, na hicho kimekuwa kitu tofauti sana. Kila mtangazaji ambaye unakutana naye Azam atakwambia basi mimi nilimtafuta Baruani. Nahisi nini ambacho kina kutofautisha na watu wengine? Jinsi ulivyo, kama unavyosema kuna wakati unakuwa mkali kweli kweli na uko serious kweli kweli, kukufata mtu hivi sio jambo rahisi. Kwa nini watu wanaamua kukufata tu na wasiogope?
Hapana, mtu mimi ni rafiki sana wa watu wote. Nimetangulia kusema hapo mwanzoni, sijui nilikuwa nazungumza kuhusu nini. Mimi ni siruhusu kuwa adui wa mtu mwingine.
Yes.
Hata kama umenikosea vipi, niko tayari kukuomba radhi na mambo yakaishia hapo. Wewe umenikosea, mimi nakwambia basi bwana, tusameheane, nisamehe, tuendelee tu.
Endelee na.
Kwa sababu naamini there is a day utanisaidia ama utamsaidia mtu wa karibu yangu kwa namna nyingine tu, kama ambavyo mimi naamini kuna siku nitakusaidia au nitamsaidia yoyote anayekuhusu. Maana lazima tutegemeane. Hasira na visirani ni vitu vinatokea. Sasa ndio vifanye tusambaratike, si vitu mnazungumza mambo yanaisha bwana.
Vinatokea. Hapana.
Yeah.
Zungumza vitu vingine.
Kwa hiyo mimi si mkorofi, si mkali, ni rafiki tu, and that's why watu wananiita kamarada. Hii ni kusema rafiki wa kufa na kuzikana, ama rafiki wa ukweli.
Zinakuzikana.
Na nimekuwa mtu wa hivyo hasa, ni msaada wa maisha ya watu wengine na mambo mengine, na mimi mwenyewe najali sana hisia za watu wengine. Kwa hiyo mtu kuja ni habari tu wanaambiana wenyewe huko. Mtu anaambiwa wewe umeingiaje? Niliongea na Baruani na nini. Okay. Anapata, ngoja mimi nimtafute.
Na mimi nijaribu.
Inaweza kuwa ni ngumu kumpata huyo Baruani mwenyewe, yuko busy sana kiukweli, lakini utaipata tu siku utakutana naye.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo ukizungumza naye kama ni jambo, sio kwamba kila mtu alipita kwangu alifanikiwa, sio kweli.
Yes, kwa kweli.
Kuna ambao wanashindwa kwa sababu mwisho wa siku kupata kazi ama kufanikiwa lolote ni mipango ya Mungu.
Wanakata tamaa wengine.
Na mimi ni nani nipange mipango ya Mungu ambayo kaikataa?
Kweli.
Kuna mtu anapita kwangu anataka kazi na hangaika naye miaka miwili inapita halifanikiwi. Napambana, naona video, jamani tumsaidie wapi, halifanikiwi kabisa. Ni kwamba mpango wa Mungu haujawa, ni hivyo tu.
Mungu haujatimia.
Yeah.
Yes. Tunafahamu kazi za uandishi wa habari lakini pia utangazaji zina changamoto nyingi, kila mtu anakutana na changamoto zake. Miaka 20 hii na zaidi ya Baruani Muhuza, changamoto gani ambazo wewe ulikutana nazo? Wakati mwingine huenda zilitaka kukatisha tamaa, lakini kwa namna nyingine zilikupa nguvu ya kuendelea zaidi.
Kwa miaka 22 ya kazi hii, changamoto ni nyingi sana, ni nyingi, ni nyingi sana tu, lakini hakuna wakati mimi nimewahi kukata tamaa.
Amesema ziko nyingi.
Kwa mimi si mkataji wa tamaa wa lolote. Kwanza, hii ndio kazi ninayoipenda. Kwa hiyo ukitaka kunikatisha tamaa nisiifanye hiyo, naona kama haiwezekani. Ndio kazi nafanya na mimi naweza nikaifanya mpaka mwisho wa maisha yangu pengine, kwa sababu hii hainaga kustaafu. Unaweza kupumzika labda kidogo, lakini kustaafu kwamba usifanye tena. Ndio maana hata mzee wangu Chazilari, akina Kasongo, Hamza Kasongo na wengine wengi wana umri umekwenda, wanaendelea kufanya.
Wanaendelea.
Naweza nisiendelee kuwa mtangazaji nikaendelea kuwa kiongozi kwenye fani hii hii ya kuwasaidia wengine. But pia mimi napenda kazi ya si pengine ningekuwa mwalimu labda, lakini ni mwalimu wa kitu ambacho nakijua vizuri, kazi hii ya uandishi na utangazaji, broadcasting hasa.
Unakijua vizuri.
Yani hiyo ndo mahsusi nayoifahamu. Nimefika kwenye level ambayo naifahamu hii kazi sana, yani kuliko kawaida. Yani nimeizoea mno na nasoma sana. Nasoma vitabu, majarida ya MCT, Mimi ni mjumbe pia wa jukwaa la wahariri. Kwa kuna Sikubali kupitwa na workshop na seminar. Zikitokea hata kama ni ya siku moja tu imetangazwa, mimi nasema hiyo hiyo, na ninavuna vitu vingi najifunza.
Hiyo
Kwa hiyo na kila kiingia natamani kuwashushia na wengine. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo naweza kusema nakutana nayo ni ya kuumia tu kule kuona kuna mwingine haelewi, anafanya kazi unapambana naye na unasema lazima aelewe huyu, na mpaka anaelewa anakuwa kaka kwenye mstari fulani hivyo na nini.
alafu
Lakini ukweli ni kwamba sioni changamoto kwangu. Changamoto kubwa nayoiona ni kwenye fani nzima. Hivi vyuo wanakosoma waandishi wetu wa habari bado wana kazi kubwa sana.
kubwa sana. Yes.
Nadhani na sikudhani inastahili watangazaji kama mimi na wengine kina John nyinyi ambao tumekaa kwenye field. Ukifanya hata miaka 5, kama wewe una miaka 5, sijui 6, sijui ni mingapi, sijui ni 10, haya sijui kama imefika 10.
7 ya.
Hiyo hiyo. At least wewe unapata nafasi za kutosha kwenda kwenye vyuo na kutoa hizi lecture mbalimbali zinawasaidia. Mimi nimekuwa nikitoa lecture kwenye vyuo vikuu mbalimbali. Nikisafiri kwenda mji wowote ambao kuna radio, kuna TV, mimi nakwenda tu. Naambia bwana vipi, unamtafuta wewe mkuu wa pale mzima, kwa sababu bahati nzuri najulikana.
Ndio unajulikana
Baruani karibu bwana, nimekuja. Bwana tafuta niko hapa nitakuwa na siku 3. Tafuta nafasi hata ya nusu saa nizungumze na vijana wako.
vijana wako.
So nimejikuta nimejitengenezea wigo mkubwa across the country ambako nazungumza na vijana wengi wanaoingia kwenye fani ya utangazaji na uandishi, wananifahamu kwamba niliwahi kupita chuoni kwao, niliwahi kupita kwenye radio yao ama TV yao, nikazungumza nao hata kama maneno mawili matatu, umewasaidia kuwajenga.
Radio
Unawaambia waulize maswali, wanauliza kitu fulani kinakuwa hivyo, unaambia yes, hiyo haiwi hivyo. Through maswali yao unagundua hata namna alivyouliza, unajua kumbe kuna kosa ndani yake, unaambia hapana, hiyo inakuwa hivi, inakuwa hivi, kwa uzoefu mkubwa niliopata.
kuna kosa kuna
Kwa hiyo inanisaidia kuwa karibu na hawa wanahabari nchi nzima, lakini mimi ni rafiki wa newsroom zote nchi yote hii, kwenye vyuo vikuu Sauti kule nilikwenda, jamaa yangu Dr. Bulendu akanipa nafasi nikazungumza na wanafunzi wa chuo zaidi ya 1000, wengi kweli kweli, nikazungumza nao pale kutwa nzima.
yeah.
Nimekwenda Iringa, nimekwenda Tumaini, nimekwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam na maeneo mengi. Hivyo vyuo na vya kati hivi ndio kabisa. Kwenye vituo vya radio na television zenyewe sasa huko ndio nimekwenda karibu kila nchi, kila mji ndio kwenda, nazungumza nao, nafanya hiyo workshop, unawaelimisha na haina malipo. Haina malipo kabisa. Nazungumza tu kwa kuwasaidia kuwajenga na inakusogeza karibu na watu.
Kuwasaidia kwa ajili ya maisha yao ya baadaye.
Kwa hiyo challenge kubwa nayoiona kwenye hii kazi ni kwamba watu wengi hawana maarifa ya kutosha ya broadcasting technologies ama techniques, tactics za kutangaza, nini unasema, nini usiseme. Kuna vitu vyuoni huko havifundishwi kabisa, kwa sababu hata yule mkufunzi ama mwalimu anayefundisha hana maarifa hayo. Yeye aliishia kusoma tu, kasoma kasoma kasoma, hajawahi kukaa newsroom, hajaenda field kufanya coverage ya story, umeona, hajafanya reportage yoyote.
Kusoma basi yes. Hakuwahi kukaa field kuangalia nini.
Kwa hiyo unakuta yeye anafundisha ni theory, ni theory, ni theory. Haya ya practical labda kama aliwahi kuona hivi, alimsikia mtu alifanya, ndio na yeye anatumbukizia humo. Kwa hiyo hawa wanafunzi wanaoletwa field, kwa mfano mimi pale Azam Media ama popote ambapo nimekuwepo, wanaletwa watu, mtu ana masters brother, lakini haelewi, yani kazi hajui.
Anatumbukizia haili.
Ukimpa press release, iwe ya Ikulu, iwe ni ya wizarani, iwe ni ya mkuu wa wilaya, iwe ni ya nani, iwe jaribu kuframe story hapa, anavyoanza nayo unasema humu. Huwezi kusema huyu alikuwa mtoro chuoni, but aliyekuwa akimfundisha pengine hakumuivisha sawa sawa.
Lakini aliyemfundisha.
Kuna vitu vidogo vidogo na vingine ni vikubwa kabisa ambavyo unaweza kushangaa, huyu katoka chuoni ana degree hajui hii. Kwa hiyo tuna shida hiyo kwenye tasnia yetu ya habari hapa chuoni. Wataniwia radhi wao wanahusika, lakini ukweli ni kwamba hiyo ni challenge kubwa ambayo inabidi kufanyiwa kazi.
Yeah, tunaona changamoto kubwa nyingine, waandishi wengi wa habari wavivu kufanya roving story. Labda mimi nazungumza hivyo kwa sababu naona pia asilimia kubwa ni ukikaa kwenye taarifa ya habari story zote ni press conference. Unahisi tatizo ni nini kwa upande wako wewe ambaye ni mwanahabari mkongwe wa muda mrefu?
Shida haikuanzia hapo. Kama huyu Mhariri, maana hata hivi vyeo navyo si unapewa, si umekuja umeomba kazi na ukafanya interview ukaqualify tu.
Sio
Shida kubwa inaanzia huko chuoni nilikosema. Chuoni wanafanya hivyo. Ukienda chuoni studio yenyewe ni ndogo, ni hiyo hiyo moja.
hiyo hiyo.
Kwa hiyo wote mnaviziana viziana, maliza bana na sisi tunataka kufanya na nini, kila mtu anataka kutangaza. Tuna kutangaza maana yake ni studio. Kama hapa nimekaa na John Ndeke ananihoji, umemaliza. Lakini ukweli ni kwamba kuanzia kule vyuoni watu waanze kufundishwa reportage, hizo roving unazosema, watu wafanye story za OB. Kufanya OB maana yake ni kufanya matangazo ya commentary. Umekaa hapa, kuna tukio linaendelea kama vile mpira ama mkutano, rais anazungumza, ama ni mkutano wa siasa, ni mkutano wa dini, wa chochote kile, lakini nyinyi mmekaa hapa mnachambua, mnazungumza, una analyze vitu kama hivi vyote havifundishwi. Na hata unaona siku hizi kuna wachambuzi wengi, ni kwa sababu ni mtu jambo tu amekazoea zoea tu, anaona mimi naweza kuchambua.
Uchambua.
Mwisho wa siku mnaishia kugombana mitandaoni humo, watu wanatukana na matusi, wewe sio mchambuzi, takataka tu, wewe mimi ni mchambuzi mkubwa, najua, mwingine hivi, mwingine hivi, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba kujua kusema sana sio uchambuzi.
Taka najua sio uchambuzi.
Uchambuzi uliive jambo kweli kweli, kwamba tukikuuliza hapa sasa hivi sio uanze kufukua fukua kwenye Google na wapi, unajua niachie muda dakika 2 3.
Oh,
Ulijue lile ambalo hulijui, achana nalo, usijaribu kuhangaika nalo. Tunakuita John, njoo bwana, tunataka tuchambulie hapa leo, rais ameapisha majaji wapya, majaji wa mahakama kuu na majaji wa mahakama ya rufani. Unasema nakuja. Ukija, sisi tumekuamini unaweza, ukija njoo uchambue. Usituambie kwamba basi niachie muda kidogo hapa na nini. Tuliamini umelifuatilia.
umelifuatilia.
Ukiona hukulifuatilia tujibu kwamba nayafahamu haya mambo, lakini bahati mbaya siku hii imenipita, nilikuwa kwenye shughuli nyingine sikufuatilia hili jambo, kwa hiyo naomba radhi, ili usiye kuwazuga watu hapa.
Basi hili
Na kwa kuwa tu wewe ni mchambuzi utajua namna ya kuwazuga. Sasa kwa nini wazuge?
wanataka kufahamu zaidi.
Njoo uchambue jambo. Kwa hiyo watu wengi hawa vitu vingi anakuja tu kazini humo humo, atumwe atumwe, lakini inaanzia kwa wahariri ambao walipaswa kujua hii story tunataka iwe ifanyiwe roving ama tuseme ifanyiwe analysis. Hii story tunataka iwe na interview, hii story itakuwa ni straight piece tu peke yake, hii story iwe hivi. Kwa package yako nzima ya 1 hour ya news bulletin inakuwa na vitu mchanganyiko, hata macho ya mtazamaji yana enjoy kuendelea kuangalia, sio vitu vinafanana tu mwanzo mpaka mwisho imekwisha namna hiyo.
Mpaka Baruan, uliwahi kuwa kwenye kamati, mjumbe wa kamati ya bodi ya uendeshaji na usimamizi wa ligi maarufu wengine wanaita kamati ya masaa 72. Ghafla tu ukatangaza umejiuzuru nafasi hiyo. Nini kilitokea?